Msemi kwamba nilishiriki kujenga Mlito Sekondari, kuanzia inajengwa mpaka kufunguliwa mpaka Mwenge na hata mfuko wa jimbo. Wakasema oh, hapa Nyamongo mfuko wa jimbo hujaleta. Nikawauliza hebu tutaje hela. Hivi wote hapa ni kama kila mtu ana familia. Hivi kama ukienda ukakagua akaunti ya Kerende, uende ukakagua akaunti ya Kiwanja, kagua akaunti ya vijiji hivi 7, acha Mlito, nenda ukague vijiji kile cha Msege, Kenkuru, kagua Nyamwaga, kagua Nyakunguru, vijiji 11. Alafu toka hapa nenda uangalie akaunti ya Keisaka pale Kibasuka, nenda uangalie akaunti yenye Bilongo Susuni, au nile kwamba mwenye nacho naongezewa, ambaye anacho hana nyang'anywa. Huyu mama amekuwa mtendaji mpaka Kimakoleli. Nimemuuliza huyu jamaa akasema hanuna nitazeekea hapa. Maana yake anajua hapa kuna mathematics, si ndio? Si hapa kwenye pale. Ingawa hayupo kwenye CSR. Hata mwenyekiti wa kijiji Jacob Lioba alileta hoja kwamba yeye aingizwe kwenye vijiji vinavyopata CSR. Hawakumunga mkono kwa sababu anajua ukiingiza kijiji mgao unapungua. Mniko silikuwepo. Mgodi akasema ukikubali hatuna shida. Sasa pale Nkuru kwa mfano wanapata CSR, wanapata 1%, akaunti ya kijiji ni bilioni 2. Sasa hivi wanagombana Msege na nini? Umegombana mpaka mmemwangusha hata yule nani yule Juma. Unajua Juma pia ni hiyo mambo ya fedha hiyo. Sasa akasema mimi nimechangia Mlito kwa sababu Mlito tena mzee ananikumbusha hapa, niliahidi milioni 10, nimeshatoa milioni 5, basi uchaguzi ukiisha mkiniunga mkono nitamalizia hiyo milioni 5 wanunue photocopy machine ambayo wanataka. Lakini nilichangia Mlito kwa sababu wenyewe hapo kwenye CSR. Sasa kwa sababu una vijiji 88 lazima uangalie hata wewe nyumbani kwako. Unaona mtoto anajiweza, unamsukuma yule ambaye ana uwezo. Huyu ana milioni 900, mwenzake hata 100,000 kwenye kaunti hana. Hata photocopy machine hana. Sasa lazima tubalance. Na mimi napata fedha shilingi milioni 75,500,000 kwa muda wa mwaka mzima, ndio mfuko wa jimbo kusapoti maendeleo maeneo mbalimbali. Na hiyo kaonekana kwamba mbunge bana hatupendi, mfuko wa jimbo hajaleta. Kwa hiyo kumekuwa na mambo mengi ambayo yanatengenezwa ambayo kwa kweli mengine ukisikia kama kiongozi ndio, sasa kama hili mbona ungeweza kupata majibu kwa haraka zaidi na ikawa halina shida. Sasa niseme tu mwenyekiti wa kikao hiki kwamba Bugomba nafahamu, ili alitaka niseme mbele yenu. Hayo mimi ndio maelezo yangu kwa upande wa CSR. Kama ni jambo la kuanza, mimi sijakataa majadiliano wala serikali haijakataa majadiliano. Bado mnaweza mkamaliza uchaguzi mkaunda timu kama nilivyosema siku mbele ya mgombea mwenza, na mimi nitaomba appointment, mpeleke malalamiko hayo kwa serikali yafanyiwe kazi. Mimi mngenisubiri kama maoni yanakuja napinga. Yeah.
Yeah. Labda niseme kitu kimoja tu. Unajua hiyo sehemu ya kutofautiana sisi na wewe ni moja tu. Alipokuja naibu waziri, na hiki kitu tumekizungumza vizuri sana, hapo ndipo ambapo tumekwenda tofauti. Kwa nini? Huenda labda ni kwa sababu hiyo unayoisema, kwa sababu hatukuunga mkono na sababu ya kuzuia tusiende. Pale naibu waziri alisema mkikaa kama baraza mkaamua kwamba asilimia kadhaa ndio iende kafanya hapa, asilimia, mimi sina neno, sisi tutapitisha special kama eneo la nini la Tarime vijijini. Na hii ndio kitu tulikuwa tunasema at least basi tukusikie umesema, maana yake si unajua na wao watu wanaumia, tukusikie walau umesema. Hapo ulipoacha kusema, tulipoacha kila tulipojaribu kukutana kwamba tuzungumze hili jambo, mwenyekiti wa halmashauri anakataa 100 kwa 100. Sasa tunaona wakati mwingine kwamba Mheshimiwa Mwita, kwa kuwa kura za maoni tulikupinga, alafu hukuona kama tulifanyaje kura kubwa. Nadhani Kemambo tunawezekana tulikuwa wa pili au wa tatu. No, lakini hatukuvuka 10. Tulifanya kazi ya ziada ambayo na wewe mwenyewe unakiri kwamba hukuleta hata shilingi hapa. Ile kazi yote nililipa mimi, nilifanya kila kitu mwenyewe kuhakikisha kwamba Mwita Waitara anakuwa nani mbunge. Sasa shida iliyokuwepo ni hiyo moja tu, kwamba kama tungekubaliana tukaenda halmashauri, halmashauri ikakubali kwamba sasa hawa watu kwa sababu ya mazingira, naamini na wao hawakuwa gumu, kwa sababu ya mazingira haya tunaomba sasa asilimia kadhaa ndio ibaki huko, asilimia hii kidogo iende halmashauri, kwa maana kutekeleza miradi mingine ya kimkakati.
Hapo ndipo ugomvi ulipokuwa. Na kubwa zaidi, mimi ndio nilipigiwa simu ile Tinde. Mimi Bogomba. Alinipigia mlinzi akiniuliza, bana wewe unaitwa Bogomba ndio ni nani? Nikamwambia mimi ni diwani. Basi kuna muhtasari wenu huko hapa Tinde. Tinde. Muhtasari ambao tumekutana, tumezungumza, hatujawahi kusikia hicho mheshimiwa. Wewe sisi ni watu na ni watu ambao kimsingi mimi ni kiongozi wa muda mrefu kama unavyosema, nikiona kama huyu amenyoka hivi najua amenyoka. Sasa kama hajanyoka aseme tu kwa watu hawa kwamba mimi sikutaka nishughulike na hilo. Lakini kama ungetaka kushughulika na hili mheshimiwa, tungekuona walau ukisema lile tu la naibu waziri alikuwa amelisema lile lilikuwa sahihi. Yaani tungeshamaliza mgogoro watu, tusingekuwa na mgogoro na wewe, kwa sababu ugomvi mkubwa uko hapo. Mimi bahati nzuri mheshimiwa, nikwambie mimi sina tofauti na wewe. Najua kabisa na unajua sina tofauti na wewe ya moja kwa moja. Na tofauti kwenye mambo ya kiutendaji, mambo ya wananchi wa kwangu. Kama ingetokea hivyo sasa, tukija tukaunganisha vipande kama hivi vya juzi, tunaona kumbe huyu mbona hatuko kabisa. Lakini hili tukilizungumza hapa, uone namna ambayo bado hawa watu naweza kuahidi kitu, kwa sababu huko si umeahidi. Tuone namna ambayo unaweza kuahidi tukamaliza hili tatizo. Asante.
Kemambo hoye. Mimi nafikiri nilitoa maoni yangu mbele ya mgombea mwenza. Narudia tena, nilisema kuna changamoto hapa ya CSR, kuna changamoto hapa ya fidia, kwamba watu wanalipwa fedha kidogo na kuna watu wana madai yao. Nikasema muunde kamati, of course ni baada ya uchaguzi. Mimi nipo tayari kutoa ushirikiano tukazungumze kwa pamoja. Na huyu mwenyekiti wa halmashauri asingekuwa, kwa sababu hata yeye mlikuwa mwelewani pia. Mwenyekiti wa halmashauri mpaka kesho mpaka anatoka madarakani pale. Sasa kikao hicho na kiendeshaji. Kwa hiyo kulikuwa na shida ya mahusiano kwamba mwenye mamlaka kuita kikao ni K akalia kiti pale. Mtu ambaye aligombana naye kwa mwenyekiti wa halmashauri ni Godi, na kulikuwa na timu kwa sababu ya halmashauri. K alikuwa na timu yake. Mmekuja kuungana juzi hapa kwa Maswi na kina Machage na kina Kibai na Deundege. Wale ndio watu ambao walikuwa wanapika na kupakua na K. Na unafahamu? Ndio ujumbe wako wa kudumu kwa kamati ya fedha. Sasa kama biashara isiwepo unafanyaje? Kwa hiyo kulikuwa na mazingira sawa, si cha muhimu, hoja ipo. Sikatai kwamba hakuna hoja. Lakini siwezi kujicommit hapo kama nitafanya hiki tukimaliza uchaguzi, nyie wenyewe hii nguvu inayotumika sasa iundwe kamati, twende tuwaone viongozi walipokea ilifanywa kazi. Kwani hapo kuna shida? Si nimesema vile mgombea mwenza juzi? Ndio nilichokisema mimi. Na kama ni ahadi hiyo ndio ahadi yangu kwamba mimi ukiunda timu tunaenda kuwaona viongozi, nipo tayari kuwapa ushirikiano na mimi nitaenda kuwasikiliza. Tupeleke hiyo hoja. Ifanyiwe kazi.
Wewe kwanza mheshimiwa, inakuingia? Kama haikuingii wewe sasa maana hata tukipeleka
Sasa Bugomba huwezi kunishinikiza tena.
kama haikuingia wewe, kama watu hao wanaumia.
Hapana. Sasa wewe utajuaje kama imeingia? Utajuaje kama imeingia? Hapana. Sikiliza. Ngoja tumalize hivi. Mimi nimetoa hoja yangu. Sasa kama mtu anapokea hapokei ni jambo lingine. Si umeelewa? Sasa kusema kwamba eti nifunue sasa kwamba hebu leta kitu tupasue kama tuone kama imeingia kweli. Kwa sababu hii ni hoja. Sio? Ni hoja, hii ni hoja, ipokelewe hoja, ipelekwe kwenye vikao, ijadiliwe na kisha maamuzi fanye nini? Na ikipokelewa maana yake utaleta mrejesho. Ukitaka sawa. Mimi ningefikiri cha muhimu ilikuwa ni kuona kwamba tumepeleka hoja. Mbunge katika hoja hii nini msimamo wake? Amesimama amechangia nini? CCM oyee. Mimi nafikiri kwa jambo hilo nimalize. Mwisho, mimi niseme hivi. Hizi zilikuwa ni timu za kampeni. Bugomba na watu wake walikuwa na mtu wao, tumefikia tulikofikia. Na mimi ndio nilikuwa natetea kiti. Lazima ningepambana nibaki hapa. Sasa katika mapambano ya timu mbili, hata mpira kwa uwanjani kuna kupigana viatu. Walinipiga viatu na mimi nikawapiga viatu. Mwisho wa siku maheto tukapata matokeo. Kwangu mimi kura za maoni zimeisha. Ndio maana nasisitiza kwamba kura za maoni zimeisha, uteuzi umeshafanyika. Hata kama nitoa kauli kwa Bugomba, yeye ndio mgombea wa kata ya Kemambo na nikupitia Chama cha Mapinduzi. Na mimi namuunga mkono. Si ndio? Na tulikaa kikao cha ndani cha Matongo tukazungumza yakaisha. Tukasema uchaguzi ukiisha, tengenezeni timu, tuunde hoja, tuzungumze. Bado serikali ipo. Hili jambo sio jambo dogo. Na wala sio kwamba tunazungumza sisi hapa tu. Hata rais analijua. Kwa sababu nilishughulikiwa mpaka bidi nifike nimwambie. Hawa kina Mavunde sio kama walikuwa kuja wenyewe. Nilikuwa nawaambia nendeni mkatoe maelezo ya CSR. Kwa Kwa sababu hata kwenye kamati mliondoa, kikao hamkunishirikisha, lakini mimi ndio nasulubiwa. Hili jambo waziri mkuu analijua. Kwenye kikao cha rais alipotuita wabunge wa CCM niliwaambia kwamba kule Nyamongo wanaaminishwa kwamba CSR mimi ndio tatizo. Lakini kwa Bugumba unafahamu hiyo fedha ya CSR imetolewa dola milioni 30. Ndio hiyo imepelekwa milioni 912 Borega na imeenda mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Na ukiongea na watu sasa watakwambia kwamba hata mpango uliopo wanaweza kusema hizi hela wazigawanye asilimia nchi nzima, ziende kwenye kapu wazigawanye. Sasa wakati mwingine vitu vingine utaumizwa bure. Ningekuwa ni jambo ambalo mimi naweza nikasema pamoja kwa likaisha, ningeweza kuzungumza. Itoshe kusema nimeshatoa maelezo, kura za maoni zimeisha, tulikuwa kwenye timu kama za mpira, sasa tuna timu moja, tutafute kura kwa Mama Samia, kule kwa mbunge wa CCM, kule kwa diwani wa CCM, kwa hapa Bugumba, kule Godi Kigoye. Uchaguzi ukiisha, mwenyewe mtaniita. Na nimesema mara kadhaa, na hili niombe hata siku nyingine kwenye jambo lolote, msikubali, hata kama sio Waitara, msikubali kumhukumu kiongozi yoyote bila kumsikiliza. Je, mkipata maneno yoyote muiteni, tusingefika hapa. Hata mngesema mnaita wazee wote na viongozi kikao cha ndani, hata huyo waziri angekuja, hata kamishna wa madini angekuja. Sio kwamba napenda kugombana kila siku hapa. Unajua huwezi kutenganisha Mnyamongo na Mwirege, si ndio? Sisi ni ndugu. Kwa mwenyekiti, nafikiri mimi tosha nifikie hapo. Kama kuna watu wawili watatu wana maoni, basi tukunkurudi hilo. Mimi nimekuja kuwaomba kura tarehe 29. Karibu mwenyekiti, uendelee.